Nishatendwa sana, najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana. Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele yangu kimetanda kiza. Napapasa nipate tumaini tena, mikono yangu inachomwa na miiba.
Hello. Hello. Mbona haongei huyu? Hello. Hello. Mbona haongei huyu? Hello. Hey. Hello. Hello. Hello.
Ingawa moyo wangu unavuja damu, lakini wewe kwangu ndo tabibu wangu. Japo kinywa chako kimenyamaza, ila matendo yako kwangu yananitosha. Ingawa moyo wangu waliujeruhi wengine, ila kupona kwangu mwamuzi ni wewe. Ingawa moyo wangu waliujeruhi wengine, ila kupona kwangu mwamuzi ni wewe.
Shemeji. Shemeji. Hivi wifi yako yuko wapi?
Hayupo.
Haipo na kadi kanitumia message hapa kaniambia kuna abiria kwenda town. Shemeji. Shemeji.
Ah, Rizwan. Hapa hakuna cha shemeji wala cha wifi. Mimi hapa ndo nimekuita. Baby wako. Niko sababu nimekumiss.
Chama siara. Shemeji.
Najua unanipenda sana,
Au mimi ninachokwambia.
Shemeji.
ingawa nishatendwa sana. Najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana. Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele yangu kimetanda kiza. Napapasa nipate tumaini tena.
Yaani shoga yangu, nilivyokupigia simu leo, nilikuwa nahitaji uje kumuona shemeji yako. Maana jana tumelala nakwambia humo ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani kaja kuondoka leo jioni. Kwa sitamani hata aondoke. Ndio maana nikakupigia simu uje kumuona, lakini mwenyewe ushachelewa kashaondoka.
Shoga yangu, na maana uondo umenipita hivi hivi. Nilitoka kidogo.
Yaani nakwambia mwanaume ukimuona, nakwambia mrefu, kapanda hewani ana kifua, yaani wewe mwanaume sijui hata niongeaje. Yaani siku kwanza sijawahi kuona mwanaume kama yule. Yaani sijawahi kumuona.
Kweli umetoka kumpenda huyu mwanamme. Maana sio kwa sifa hizi ambazo nampa. Hey. Kweli angekuwa anajisikia, nahisi angeenjoy sana.
Hivyo Feti umemwona mwanaume au unaongea tu kwa sababu hujamuona? Yaani ungemuona mwanaume jinsi alivyo yani. Yaani jinsi alivyo sitamani hata kuongea. Yaani ana kifua, yaani kajaa, nakwambia mrefu. Nakwambia ukimwangalia macho yake ni kama anakuita, yaani wewe siku kuimuona, usiniibie tu.
Ukienda mbali Miakili nyang'a nyang'a, usiku sili silali, mpaka nikikuona wendo wangu tabibu. Usiku sili silali, mpaka nikikuona wendo wangu tabibu. Usinipe maumivu, acha nicheka chibu, penzi lako ni bubu, mimi nakupenda unajua, usije kuzingua, nina wivu unajua, nitakuja kuwa
Unanifanya nitamani kumjua huyo mtu. Maana napewa hizi sifa, yani angekuwa anajiona nahisi angenenepa.
Lakini si unajua Makonde wewe? Au hujui? Yaani jinsi alivyo, yani kwanza kaka ni Makonde. Picha linaanza Makonde. Hivi unajua wewe? Yaani hivyo vitu ninavyopata. Yaani sijui hata nisimulie nini. Ndio maana leo sikutaka hata aondoke, nitaka nimfungie lakini kang'ang'ania akaondoka. Mwanaume ni mwanaume haswa. Yaani bwana naye na ninatamba naye. Yaani kiufupi nahitaji hata kumjua mamake alomzaa. Yaani sijui upoje. Yaani kuhesabu yule mkaka jinsi alivyo. Yaani hata sielewi nikuelezeje. Ila nyie kuna watu wameumbwa, kuna watu wamebarikiwa, yule kaka ana kifua. Yaani nakwambia nikilala matatizo yangu yote nayasahau, mpaka madeni nasahau. Yaani nakwambia kiufupi, yaani ni bonge la bwana. Sijui unanielewa nikikwambia maana bonge la bwana, yaani ni bonge la bwana.
Bonge la bwana.
Tena bonge la bwana haswa.
wangu tabibu, usinipe
Usiniachie njiani, yeah. Ni mimi na wewe, safari ya moyo, yeah. Mapenzi ni kama safari niliyoanza.
Mume wangu umerudi? Mume wangu umerudi?
Nimerudi. Asante bana, asante sana. Kumbe kuna mgeni.
Ndio eh. Ni rafiki yangu anaitwa Kajala.
Kajala. Kajala kwenye movie yule.
Jina lake tu. Kajala, huyu ndo shemeji yako.
Sawa, nimefurahi kufahamu.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mume wangu twende chumbani.
Oh, yeah. Shika koti.
Mume wangu tena vipi?
Hamna, hamna.
Usiniachie njiani, yeah.
Hamna.
Ni mimi na wewe.
Jamani, mimi nadhani tu tungeanza kikao kwa sababu hawa watu tunawasubiri mpaka sasa hivi hapa hawajafika. Ukiangalia sisi wenyewe tuna shughuli zetu za kufanya kama wao, na ukiangalia hapa ajenda iliyotuleta hapa, tutafute uongozi ambao tutampata mwenyekiti, katibu na mweka hazina.
Mimi kwa na swali viongozi. Mimi kwa naona brother Shafii wewe ungekuwa tu mwenyekiti ndugu yangu. Na sawa watu wenyewe tumeshawaita hawajafika. Kwa hiyo mimi naona tu unani wewe mwenyekiti tu uongoze utumalize kwa sababu ni kwa muda. Hapana shida. Wenyewe mnasemaje?
Hilo limepita kwa Shafii, limepita. Shoko mwenyekiti ndugu yetu.
Kwa kweli hujakosea. Kiti alichokalia kinakufungua mwenyekiti kabisa, haswa ni umependeza, yani umeenda nacho. Kwa hiyo ndugu yangu, pambania, kiti ni cha kwako.
Jamani, uwenyekiti ni kazi ngumu jamani. Haya majukumu tunapeana tu. Kama mmelipitisha hivyo na mmelizia sawa, mimi sina shida. Ila sasa tungempata katibu, mweka hazina pamoja na mgambo, ili tunavyoendelea shughuli zetu za kijiweni hapa, nyewe wenyewe mnajua kuna watu kuna kusopoana, kuna mtu katukana, sheria lazima ziwepo ili ziwe zinamhukumu mtu. Kwa hiyo kwenye kazi ya bodaboda sasa hivi unakuta watu wameelimika kutokana kuna nidhamu.
Watu wanaangalia katiba. Wewe ukishafanya kosa, watu wananyofoa katiba inakuhukumu. Kwa hiyo tungepata mgambo hapa, lingekuwa ni jambo la heri.
Ah, kuhusu swala mgambo, nikiangalia hapa ambao mwenye kidali ambao anaweza kuwa na mikiki mikiki, mtu yote akizingua anaweza akamkalisha chini. Mwamba huyo hapa. Kwanza mnamuonaje?
Ah, wewe yani kama uliingia kwenye kichwa changu. Huyu anafaa kwa mgambo kabisa.
Karibu bwana jamaa siala bwana.
Au ulikuwa unasemaje?
Jamani, mimi nataka niongee kitu kimoja kwanza. Au masuala ya mgambo si masuala ya nani. Natakiwa kwanza tuchague ngazi ya juu. Tujue mwenyekiti anasimama nani, katibu anasimama nani, mwingine tena atasimama nani. Au masuala ya mgambo tushapata hawa viongozi wakubwa wakubwa ndo watatuelekeza. Mimi nadhani hapo nafasi iliyobaki, kwa sababu wewe ni mwenyekiti, mimi nadhani hapo tumchague mtu kama katibu. Mimi naona Blaza Saleh inamfaa nafasi ya katibu.
Au unasemaje kiongozi Swale?
Ah, sawa, kwa sababu ishapita na ishapendekeza, sio mbaya.
Wewe pia.
Hilo limeisha. Sasa kama ni hivyo, ili tuwai mambo mengine, kwa kuwa mimi nimenegea kazi ya mwenyekiti, mimi nadhani tungekuja kwenye issue ya ajenda ambayo iliyotuleta hapa. Mimi nadhani ajenda ya kwanza tungeweka umoja, kwa sababu umoja ndo kila kitu. Au nyewe mnasemaje?
Ndio.
Kabisa. Kwa hiyo ajenda ya kwanza ni umoja. Ajenda ya pili nilikuwa napendekeza iwe katiba. Katiba ndio itakayotuongoza sisi. Tutakachokipanga hapa kwamba katiba yetu inataka iwe hivi, bwana wewe unatakiwa kwamba kwa wiki wewe unaleta kiasi hichi. Hiyo ni maana ya katiba ambayo itatuongoza sisi. Sawa?
Sawa.
Kwa ajenda ya pili katiba. Jambo la tatu ni kujisajili. Sasa baada ya kukamilisha hivi vitu vyote, tunatakiwa tuangalie kujisajili sisi wenyewe. Yaani tunapojisajili tunatambulika kwamba sisi ni bodaboda wa wapi. Kuna matukio unaweza kukutana nayo, aidha siku umepata ajali labda Tabata. Kwa hiyo unapokuwa umejisajili tunakuwa na zile reflector zile ambazo mtu kama ni bodaboda unavaa.
Ndio.
Hata kama simu huna, ile inakutambulisha kuonekana kwamba wewe unapaki sehemu gani. Yaani inawezekana wewe unakaa Chanika, ajali umeipata labda Gongo la Mboto, lakini ukiwa na ile tu mtu anakutambua kwamba huyu bodaboda ni wa sehemu fulani. Ile reflector tutatengeneza mazingira iwe na namba aidha ya mwenyekiti au mweka hazina, ili unapotokea tatizo mtu anapiga simu, bwana kuna kijana hapa kapata matatizo ajitambui. Tunajua kazi zetu hizi, mtu anaweza kupata ajali, lakini hata namna ya kumjua ndugu yako kwa muda huo unakuwa sasa hauna.
Ndio.
Kwa hiyo kujisajili ndio hii ajenda ya tatu. Mimi nadhani tukimaliza swala hilo, hayo mengineo tunaweza tukayaongea hapa, mwenye maoni yake tunaweza tukashirikiana ili kikao chetu kiende vizuri. Au nyewe mlikuwa mnaonaje?
Hiyo bana lipi?
Kwa mimi nadhani kwa kiongozi kwa sababu lazima tukuite kiongozi kwa sababu sasa hivi tumekupa uongozi kwamba kitu umekikalia.
Kabisa.
Hilo swala mfano kama la katiba, ingekuwa tuna umoja, ingekuwa tuna katiba ambayo iliyokamilika, kuna matatizo baadhi yangetuendelea mbali na sisi. Umeona? Kuna wakati kuna mtu anasopoka pikipiki kisa 150,000. Sisi kama wanachama wenzake hatuna cha kumsaidia zaidi ya maneno, huyo kasopoka alikuwa anakula hesabu. Lakini kwa tunakula kwa moja, tunaweza hata kuchukua hata ile 150,000 tukaenda kumpa mshua wake, jamaa akaenda kufanya kazi, afu ile yetu tukarudishia kwenye mfuko. Hicho kitu ambacho kinawezekana.
Umeongea swala la pointi.
Kwa mfano kama juzi, Salehe juzi kasopoka pikipiki kisa shilingi 20,000, kiasi kwamba sisi hatuna mfuko wa kumiliki 20,000 ya kumsaidia mwenzetu. Hiyo ni fedheha. Umeona? Tukiwa na umoja, nisi hayo matatizo yote angekuwa anaenda mbali na sisi.
Ridhiwani, mimi nimekuelewa. Umeongea swala la pointi sana, lakini matatizo ambayo tutakayoorodhesha kwenye katiba ndiyo ambayo sisi wanachama tutakayosaidiana. Jukumu la mtu kasopoka, mimi nadhani hili kwanza tungeliweka pembeni. Yaani kama umesopoka kwa sababu zako, sijui hujapeleka 20,000 ni nini, hizo ni sababu zako wewe mwenyewe na sisi hatutaki kujua, kwa sababu unaweza kumsaidia mtu kwamba labda apeleke hesabu, lakini unakuta mtu mwingine Ni mlevi, anapenda starehe, mademu, hesabu apeleki. Lakini anaweza akaja kijiweni akakwambia bwana, mimi nimesopoka nilishindwa kupeleka hesabu. Kwa hiyo tutakuwa tunawasaidia wangapi? Kesho atakuja aga tena atakwambia mimi nimesopoka nimeshindwa kupata hesabu. Yaani tutatengeneza mazingira ya watu kurelax wakiwa wanategemea ile michango wanaoitoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona swala la msingi hapa, labda mtu kijana kama wewe ukiwa unataka kuoa, tukipitisha michango yetu labda ni 10,000 10,000 kila mwanachama, hilo naona litakuwa vizuri. Kuna mtu kufiwa na mzazi wake, kama ni mchango 20,000 20,000 pia itakuwa vizuri tutakavyokubaliana. Kuna mtu kufiwa na mtoto wake, kuna kuumwa sisi wenyewe, sio kuumwa umechubuka kidogo na pikipiki tukuchangie, hapana. Kuna yale maradhi ambayo yatakufanya wewe usitoke kwenda kufanya shughuli zako zingine. Tunaweza tukakaa tukafikiria, da, mwenzetu hawezi kufanya kazi ndani ya siku 3. Tunaweza tukatoa hata 40,000 kwenye mfuko ikusupport ndani ya siku 2-3. Kwa hiyo lakini kusema kwenye swala la mtu kasopoka bwana, hilo kiukweli mimi kama katibu, kama mwenyekiti siliungi mkono, kwa sababu masuala tunayoongelea hapa ambayo sisi yanaweza yakatusaidia ya kiundani zaidi. Wewe umepata tatizo, umevunjika, ukivunjika mchango ni shilingi 20,000 kila mwanachama. Kama ndani ya siku 2 uwe umetoa, unatakiwa utoe. Hujatoa kijiweni hutakiwi kuonekana, na ukionekana uje na faini yetu ambayo tutakuwa tumeweka kwenye katiba. Tofauti na hapo utafutwa, sio mwanachama tena. Kwa mimi nadhani nyie mlikuwa mnaonaje hilo wazo?
Mimi hapo nataka nichangie kwenye swala la kwanza la umoja. Unajua wanasema umoja ni nguvu, utengano nini wanangu?
Dhaifu.
Udhaifu. Ushanipata eh? Kwa mazingira sisi ambayo tuko nayo hapa, bila umoja inakuwa sio kweli kama unaelewa. Unajua majuzi kati hapa vipengele vilivyotokea tokea pale mambo yakaja yakawa fresh nini, ni kwa sababu hatuna nini? Hatuna umoja. Lakini kama tungekuwa na umoja tungeweka mambo fresh. Lakini pia kwenye hilo swala la umoja mimi niongelee kitu chengine cha tofauti hapo. Ushanipata? Kama sisi ni vijana hapa, mimi mwenyewe kama kijana mwenzenu hapa, si unajua? Nataka nivute chombo ndani hapa na mvomvo hizi kama unavyoziona zinanyesha nyesha hapa. Unaona? Sometimes naweza nikawa sielewi mazingira yaeleweke, ushaona?
Mwanetu umepata mchumba nini?
Kwa hiyo noma hiyo, unajua eh. Kwa hiyo mazingira yenyewe yanakuwa yaeleweki, unakuta mfuko hausumi ipasavyo. Lakini mimi nikiwa na wanangu sana hapa, kwenye mfuko kuna chochote kitu mnatoa, mnanifanyaje? Mnanisupport kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa.
Lakini pia kwenye swala la kujisajili pia hiyo ni muhimu sana ili mtu utambulike, sio unatembea tembea tu ovyo barabarani ueleweki, ni boda boda au ni pikipiki yako binafsi, yaani watu wataka wakutambue, unaona? Lakini ukiwa ni mtu fulani hivi umevaa reflector yako, watu wanakutambua, unatoka sehemu fulani, inakuwa ni noma sana, ushanipata. Kwa unaangalia kama juzi kati hapa kuna yule mwanetu sana pale, nani yule jamaa? Anakuwa yule jamaa hivi ana kipara kipara yule, unaona? Yule mshikaji wetu pale alipata changamoto ile kama unavyojua pale, afu sote tukawa tunaangaliana tu kwa sababu tukipata hela tunaenda kuonga kwa mademu, mambo yanakuwa sio. Lakini kama tungekuwa tunaweka kwenye mfuko na chochote kitu, sisi tungefanyaje? Tungemsupport. Ushanipata hapo. Kwa hiyo mambo ndio kama hivyo viongozi.
Tisha wazo zuri ni mule mule ulimogusia, kwa sababu sasa hivi sisi tunafanya kazi mpaka usiku. Kama wewe liziwani wewe ndio unakesha. Sasa hivi kuna beria. Kuna beria. Kwenye beria wanakaaga wale sungusungu wale. Kama una reflector unadhani unapitaje?
Wale wanangu wewe.
Haya ndio nakuelekeza. Sasa hivi kila mtaa sasa hivi miundombinu imetengenezwa kisasa. Kuna beria zimewekwa kuanzia saa 7. Kama una reflector upiti hiyo njia.
Fanya hili lipite kiongozi.
Unaona? Kwa hiyo hapo cha umuhimu mimi nadhani wewe umegusia mule mule swala la kusaidiana, majukumu ambayo tutayaweka kwamba mtu akipata matatizo, mtu anataka kuoa, mtu kafiwa na mzazi wake, kafiwa na mtoto, kavunjika mguu, tutaweka viwango ambapo tunaona hili swala sasa lina uzito kutokana na mchango huu. Kwa hiyo mimi nadhani hapa, katibu, kama una lolote la kuongea, tuendelee na mada zingine, au age hapo mgambo wetu.
Mimi hoja yangu ni na support hoja aliongelea bwana yule hapo. Kwa sababu ujue sisi bwana hatuna umoja. Laiti tungekuwa na umoja, Kuna bodaboda kibao tu hapo kwetu tunaona anapotea mazingira ya ajabu. Mfano mzuri Wile. Unamuona Wile? Wile ni bodaboda mwenzetu mpaka leo hii hapo ipo kituoni. Kuna yule pale dei waka wawili yule, si unampata, unamkumbuka dei waka wawili?
Yule Fredi.
Fred, angalia Fred mpaka sasa hivi yuko wapi? Hatujui yuko wapi. Lakini tuliambiwa yuko wapi? Yupo Zinga, si ndio? Kama tungekuwa tuna pesa, tungetia mafuta kwenye nini, kwenye vyuma vyetu, tukafanyaje? Tukaingia kule ambapo wapi Zinga huko. Lakini kwa sababu si kijiwe chetu bado hakijajikamilisha, yani kipo kipo tu, yani si kijiwe cha wauni hata kieleweki. Mara unakuta si mtu kavuta sigara kule, mara si kafanyaje, mara fujo, matusi, manini, si unajua. Kwa hiyo inakuwa noma. Laiti kama tungekuwa na unani mkusanyiko mzuri kwamba sisi uongozi wetu uko hivi umenyoka. Mbona utawala, yani tungeweka mafuta tukaingia Zinga. Lakini kwa sababu uongozi wetu ndio hivyo tena hafifu, ndio kama hivi tunaisha hivi hivi, kila siku tunaitana vikao, kila siku vikao vinaitwa hapa. Angalia leo hapa tumeitana, wamekuja wachache. Wale wale ambao tumezoeleka kuonekana kila siku ndio tumekuja, wengine wamelala huko. Kwamba sisi hatuna kazi, wao ndio wana kazi.
Mimi nadhani katibu ungetia neno.
Sawa. Nashukuru. Mwenyekiti, mimi nina hoja. Hoja yangu hivi kuhusu watu wasiotokea leo, tunawafanyaje?
Sasa kuhusu swala la wao wenzetu kutokuja, na ndio maana hapa tukasema kwamba kwa kuwa wale hawapo hatuwezi tukawasubiri muda mrefu. Kila mtu ana majukumu yake. Inawezekana wengine wana matatizo ambayo yamewakuta sisi hatujui. Kwa hiyo tuongee sisi tuliokuwepo hapo. Hao ambao watakuja kwa muda ambao wamechelewa, wanaweza hata wakapata nafasi ya kikao ambacho tutakiitisha kama ni Jumamosi ijayo. Kama watataka kushirikiana na sisi tutaenda nao sawa, lakini hawawezi wakapinga maamuzi ambayo sisi tutakuwa tumetoka nayo hapa.
Nisikilize mwenyekiti, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeacha kazi zangu ujue, na mambo yangu kibao nimeachana nayo. Umeona mvua hii? Mimi na mke ningelala. Si umenielewa? Ningelala na mke wangu. Nimeheshimu kinini? Nimeheshimu kikao. Na ndio maana nimekuja. Sasa wenzetu mimi na uhakika watu wamelala. Na ndio maana leo hawajaja. Watu wamelala wapo nyumbani na wanawake zao wapo nyumbani. Sasa sisi tumeheshimu, tumekuja leo hapa. Wao hawajaja. Nasema kwamba tunakuja kukaa si kuangalia si na nini? Inawezekana vipi? Kitu kingine. Yaani mimi mtu asiokuja leo hapa, Yaani tukisema tumweke kwenye hiki kikao, kiukweli mimi sipo pamoja na nyinyi.
Sasa unaleta bifu brother. Wewe unaleta bifu na mtu ambaye wewe una bifu lake afu unataka ulete kwenye masuala ya kazi.
Useme hivyo, umesikia? Yaani ukisema hivyo sasa unaharibu maana ya umoja.
Nisikilizeni, wao hawajataka umoja. Ingekuwa wametaka umoja wangekuja hapa tushirikiane wote. Sasa wao hawajakuja, sisi tumekuja hapa. Sisi tumeacha kazi. Wao kwa nini washindwe kuacha kazi? Nisikilizeni, nisikilizeni kwanza.
Wewe brother unataka uzingue ujue.
Nisikilize kwanza. Sawa? Mimi si mmeniteua katibu? Mmeniteua katibu. Basi ngoja nitoe kinachohusiana na kuhusu mambo haya, kwa sababu hususan madevu. Si mmenipata? Madevu ana tabia moja, kwanza kijiweni pale ana kawaida ya kusopoa abiria. Oa kama wewe siku ile Shafi, tumekumbuka kakusopoa abiria, yani abiria kaja akakupenti wewe, afu yeye kamchukua. Wewe unafikiri jambo zuri lile? Tukiwatetea kwa maana dharau kama hizi zinaendekezwa. Wao wanakuja wanavyotaka wao. Kwa maana sisi umuhimu wa hiki kikao hawajakiona. Sisi ndio tumeona huu umuhimu. Kama vipi? Kama inawezekana wale watu wasiokuja leo hapa wasiwepo kwenye uongozi wote na wala wasiwepo kwenye kile kijiwe, watafute vijiwe vingine. Kwa sababu hizi zinaonekana ni
Vaa husika.
Blaza,
dharau.
Sikia.
blaza, sikiliza,
Yeah.
Vaa husika wewe ndio haukuwepo sasa hapa.
sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Vaa husika kama wewe ndio haukuwepo hapa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wewe leo umepata
Vaa
Umeona wale?
nafasi
husika kama wewe ndio haukuwepo, afu hao
Wale wataambiwa, ngoja
kuongea kwa
walikuwepo hapa kwa niaba
nikuelekeze, ngoja
sababu wewe
yako.
nikuelekeze.
leo upo.
Wale wataambiwa jinsi tutakavyokipanga hapa. Wewe watafuata sheria ambazo tutazipanga hapa. Sasa wewe unavyotaka kusema hivyo, unataka uende kwamba bifu wewe na mtu. Umeona? Hapa hatuko kwenye bifu. Kama alifanya hivyo ilikuwa hatuna uongozi. Sasa hivi tunaweka uongozi, ndio maana tunataka twende tunavyotaka. Sasa wewe unavyosema hivyo, unaenda kama una bifu na mtu, unataka wewe uhamishie kijiweni.
Haya.
Sio kweli brother.
Sikiliza, kwa mfano wewe ulichokipanga hapa afu umempelekea bwana wewe.
Kuna moja mbili tatu tumekipanga, kakataa, unasemaje?
Tunamhukumu kutokana na katiba.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hivyo na kati tumekubaliana.
Oya. Oya, nisikilizeni.
Alafu mwanangu
Wewe
Kama usingekuwepo hapo, kama usingekuwepo hapo, wewe usingekuwepo hapa.
ndio maana bodaboda tunaonekana hatuna akili kwa mazingira haya.
Hata hizo pigo basi mwanangu, umeona pigo za ajabu ajabu ase.
Unaona?
Kikao tumekaa tumekianza vizuri tunakwenda kumaliza kwa shida.
Wewe unaleta bifu na mtu ambaye
Wao ndio wamesababisha mpaka tuonekane kwamba sisi hatuna akili. Kwa nini wasiheshimu?
Sawa.
Kwa nini wasiheshimu kikao?
Sasa wewe usingekuwepo kama angekuja mwenzako afu haupo.
Basi na mimi ningetolewa kama ninavyosema mimi ningetolewa.
Hata hizo pigo unakuta mwenzako ana vipengele kule havijakaa sawa, ndio maana hajatokea.
Kwa hiyo wewe
Kwa hiyo ana vipengele, mimi sina vipengele.
Una vipengele lakini ndio ushafika sasa wewe.
Nisikilizeni sasa, nisikilizeni
Wewe
afu kikao gani
niwaambie.
pesa vipi mbona unakuwa na mambo hayo bwana?
Nisikilizeni niwaambie. Basi, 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 basi.
hasa kikao
ngoja kwanza nikwambie kwa sawa, ngoja kwanza.
Mimi nakuheshimu mwenyekiti, wewe umechaguliwa kama mwenyekiti, nakuheshimu.
Mwache aondoke.
Kwa hiyo wewe
Wewe kama unatembea tembea hapo
Ukiondoka.
wewe unaona mtu kanya pembeni naye unataka uje pembeni.
kwani vipi baba? Kama unatembea usitembee tu.
Tusikilizane, mwenyekiti.
Tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya wote.
Ngoja. Mwenyekiti, mimi
Unaona?
Chana mimi wewe.
nakuheshimu kama mwenyekiti.
Sasa unaona sasa hapa tumeelewana.
Nakuheshimu kama mwenyekiti. Si ndio? Bora hivyo, bora hivyo, bora hivyo, nyewe mtajua kivyako bwana.
Sasa vipi? Hata hapo umefanyika nini?
Mimi kama mimi naondoka.
Ondoka babu, vipi?
Mimi ndo maana naambia huu uongozi huu, yaani tumekaa hapa muda mfupi lakini hakuna chochote kilichoendelea. Mimi mwenyewe mwenyekiti basi.
Unaenda wapi tena Shafi babu?
Aga. Umesikia? Jamaa. Mimi naona watu wanazingua. Umeona? Afu Swalehe huyu masuala yake ambao amekaa huko amepagawa kisa chuma kasopoka apeleke hesabu. Huo uzembe wake ujue. Alafu masuala yetu kisa kasopoka analeta hasira zake hapa kisa bosi wake kamsopoa pikipiki ujue. Yeye hana kazi hapa tunampa uongozi.
Sasa kumbe tena.
Umeona? Sasa je, mtu ambaye hana kazi tunampaje uongozi? Lakini sisi tumekubali kwamba huyu jamaa hana kazi tumpe uongozi ili hata mara moja moja tunampa dewaka. Tunataka tupange uongozi hivi, afu dakika za mwisho yeye anajikuta eti yeye, oh sijui nani alikuwa hivi, sasa tunaendelea lini mpaka hivi ndugu yangu? Kila siku tunaonekana si wauni, kila siku tunaonekana si wauni. Hata respect zenyewe hatuna hapa sasa hivi.
Waliziwani. Unao wenzetu Mbuyuni pale. Mbuyuni pale wameweka bango. Yaani kama hata kama kukamata umevunja sheria zao pale, wana sehemu ya kukupeleka.
Mimi nakwambia, unaona hata huyu mwenyekiti ambaye tumemchagua hapa, huyu mwenyekiti mwenyewe boxi. Kwa sababu ule pale hawezi kufanyaje, hawezi kususa mtu na kati tumekuchagua afu mwenyekiti tu unatupa majalada hivi. Kivipi tena? Oa aga, mimi sikiliza. Mjomba, pakia unavyopakia. Oa mimi mtu ukiita, oa abiria, akinyosha mkono tu atakucha mimi mmeenda, hamna cha zangu tena.
Oh, mimi nitakuja nitamuumiza mtu pale kijiweni babu.
Mimi nishakasirika bwana.
Oh, sema baridi babu.
Oa.